Jina lako mheshimiwa?
Mimi naitwa Wilbert Yohane Tinda.
Kikao cha leo kilihusisha madereva wanaoendesha magari kutoka Ilembula kuja Makambako.
Ndio.
Na wewe ni dereva wa aina gani ya gari?
Ndio, mimi ni dereva. Gari haisi masharani.
Okay. Sasa nashukuru kwamba matajiri wenu ndio walioamua kwamba kikao cha leo kikaliwe. Maazimio yenu yalikuwa nini? Lakini kilichopelekea mpaka mkakaa kikao cha leo?
Baada ya kupelekea ikawa kuwepo leo, kulikuwa kuna changamoto kwamba kidogo gari zilikuwa zinafuata bila utaratibu. Kwa kunatokea ugomvi njiani kwamba kunakuwa wana utaratibu. Alafu pili, kwa kuwa hakuna kuwa madereva pamoja labda na wamiliki hatujakaa vizuri na kwamba labda kusaidiana.
Yaani swala kwamba migogoro ilikuwa ni kati ya madereva.
Kati ya madereva jinsi ya kuanza asubuhi. Kwa sheria tunataka tuanze asubuhi. Sasa baada ya kuanza asubuhi zinaanza kama labda saa 9, saa 11. Gari zinaingia zote usiku. Kwa hiyo ikaonekana sio nzuri, tukae tuweke sawa ili kwenda vizuri.
Yaani zinaingia usiku kituo chako cha Ilembula. Kama zinalala hapa.
Zilikuwa zinaingia asubuhi afu kwa ajili ya kuondoka asubuhi. Ndio.
Okay. Sasa tatizo lilikuwa ni nini hasa?
Tatizo kwa sasa kuna wengine kwa hawataki kwenda ile mida ya asubuhi kwamba wanaona hakuna abiria wa kutosha.
Kutoka Makambako kwenda Ilembula.
Kuna baadhi ndio. Kuna baadhi ya wengine wakawa wanaamua kujitoa kwenda hivyo. Kwenda hivyo. Kwa hiyo baadaye nao wakaona kwamba wao wanabadilishana.
Kwamba wanapata hasara ila asubuhi.
Kwamba wote tu tunabadilishana na tukasogea mida kwamba tufuate sheria za SUMATRA. Tuanze saa 12 kusafisha abiria mpaka saa 12.
Yaani kuanzia saa 12 kwenda Ilembula.
Ndio.
Okay. Lakini yapo inatoka Ilembula kuja huku, ambao na wenyewe kulikuwa na migogoro nao pia.
Ndio yapo. Wala hakuna migogoro, lakini kwa kuwa kuna wao wanaenda kwa timetable, wakati zile gari ni TLA zinatumia TLA, yani daladala, inamaanisha daladala. Kwa hiyo kule wakawa wanapitia kwa njia ya timetable, wakati wataka kutumia kwa TLA.
Okay.
Kwa hiyo baada ya changamoto hii tuwaliko kama la kwanza miliki pamoja na matajiri nani wa mamiliki pamoja na Mahenge kumwomba kama kiongozi asimamie huko. Kidogo Mahenge alitupa changamoto kwa maana kule gari zisogee. Baada ya kupakia kwa njia ya timetable zipo kwa kuna gari mbili ambazo zinapakia kwa njia ya timetable, nyingine zinazofuata ambazo ni tatu, double G mbili na double G tatu pamoja na ikaanza kufuata na
Lakini kikao cha leo mlikaa madereva wote wale walioko Ilembula na wapo.
ndio tukaa madereva wa haisi pamoja na wamiliki wa haisi.
Wise. Okay. Sio gari kubwa zile mkuingiza.
Sio gari kwa watu kuingiza. Ndio kwa sababu hii nao wapo kwenye ruti, lakini wamezingatia sana kipengele kwa sababu nao tunaanza kupewa nafasi ya daladala.
Lakini nao pia wapo kwenye ruti hizo.
Walikaa kikao kinachoanza daladala kuomba nafasi kwamba tunataka wenye haisi zianze kupiga daladala. Walikaa na kukubaliana wakiwa wameshirikisha SUMATRA pamoja na jeshi la polisi kuweka usawa kwamba gari ngapi ziingie, ndio wakati wa gari 10 kulingana na ufinyu wa barabara pana kilomita chache.
Okay. Kwa maana sasa hivi kutakuwa na usafiri wa ice kutoka Makambako kwenda Ilembula.
Ndio.
Yote ni kupunguza matatizo la usafiri.
Ndio, lakini hata hivyo bado tumeongeza changamoto Mahenge alipofika, tumeongeza changamoto kwamba zile gari zinazolala Ilembula zilikuwa zina asili ya kujipakilia mida anaotaka wao. Lakini bado wamekaa viongozi wa miliki pamoja na viongozi kuongeza haisi nyingine ianzie Ilembula ili kuweka changamoto zile. Zinapokuwa gari zimepungua kule hazipo au zimekodiwa, basi huyu wa haisi badala Ilembula anatujulisha sisi kwamba jamani, gari nataka ziwahi sana kufika ili kukava ili gap kwa ajili ya kusafisha abiria, kuwatendea haki abiria, kwa sababu wanafikia mara gari inakuwa hazipo kule za double G zimekodiwa pengine 2 3 kwa kuwa hapana gari. Kwa hiyo abiria kwa anahangaika.
Aha.
Ndio.
Sasa tuseme mwisho, tuseme kwamba ushauri wako wewe ni nini? Nani katika wewe dereva, changamoto unazokumbana nazo, ushauri wako wewe ni nini?
Mimi ushauri kwanza, nimekubali, nimependa sana kikao cha leo. Kwanza kimeleta amani, afu vile vikileta kupatanisha madereva pamoja na makondakta pamoja na mamiliki. Kwamba vile vile bado kuna madereva ambao wanaweza kupata tatizo kupitia kwa mmiliki wake. Kwa kupitia kikao hiki, dereva anaweza kaenda kwenye uongozi akaanza kusemea kwamba mwenzetu kuna 1 2 3 napata tabu, ambao wanaweza wale wa viongozi pamoja na wamiliki waliopo wanaweza kumuita mmiliki mwenzao, dereva kuna 1 2 kwa sababu gani? Kwa nimeona hili ni nzuri, inasaidia na kuweka pamoja dereva akawa anafanya kazi kwa amani pamoja na mmiliki mwenyewe akawa anafanya kazi kwa amani.
Lakini swala la usalama barabarani mmelihusisha.
Sababu bani hatukuhusisha baada kama maelezo kutoka kwa mwenyekiti, walikuwa wameshawapa barua za mwaliko, lakini leo hawakuwepo baada ya kutokea kama kuna dharura na matokeo yameitwa.
Lakini maazimio hapa, lakini mnatakiwa muyafikishe.
Ndio nitakalofikisha mrejesho utafikishwa.
Tengeneze muhtasari muyafikishe.
Hapo tunashukuru kwa sababu utaratibu wenu na kabla hujaanza wale wanatakiwa watambue, kwa sababu ndio wanaosimamia usalama wa barabara.
Na kwa na maana watapewa mrejesho hata vile vile kwa baada ya kuwa amekaa mwenyekiti Mahenge amekaa nao kwamba nao vile vile pamoja na afande Mulisi wa msimamizi.